Bendera nusu mlingoti, siku 14 za maombolezo, hayati John Pombe Magufuli. Sisi Global TV tutakuletea mengi yanahusiana na rais huyu ambaye ametutoka. Historia ya John Pombe Magufuli inaeleza kwamba alivyomaliza shule ya sekondari alikwenda katika chuo cha kusomea ualimu, chuo cha Mkwawa pale Iringa, na alisoma kwa muda wa miaka miwili na akapata tunasema tuzo ama shahada ama kwa Kiingereza diploma ya ualimu. Na baada ya kumaliza masomo yake hayo alipata ajira katika shule ya sekondari Sengerema. Global TV tumefika hapa shule ya sekondari Sengerema kuweza kujua Rais Magufuli katika utumishi wake wa kwanza ni yepi yalijiri katika shule hii, na huyu hapa mwalimu mkuu wa shule hii anazungumza na sisi kutueleza ambayo anayafahamu kuhusiana na Rais John Pombe Magufuli katika shule hii ya Sengerema, ambapo ilikuwa ni ajira yake ya kwanza kabisa katika utumishi wa umma. Mwalimu mkuu, ningependa kufahamu majina yako, unaitwa nani?
Asante. Kwa majina naitwa Mwalimu Zakaria Kahema, ni mkuu wa shule ya sekondari Sengerema.
Kwanza nikupe pole ya msiba.
Asante. Kwa kweli baada ya kupata taarifa za msiba wa kiongozi wetu wa nchi tulipata masikitiko makubwa sana. Tumezipata usiku wa kuamkia leo tarehe 18. Tumezipata taarifa hizo majira ya saa 5 hapo jana usiku. Kweli tulipopata taarifa za msiba huo zilitupa masikitiko na majonzi ya hali ya juu. Mimi na jumuiya nzima ya shule ya sekondari Sengerema, kwa maana ya walimu wa shule ya sekondari Sengerema pamoja na wanafunzi wetu tulionao hapa shuleni.
Rais John Pombe Magufuli hayati, ajira yake ya kwanza ilikuwa hapa. Labda nataka nifahamu wewe kama mkuu wa shule, wakati unakuja kwenye shule hii, je, ulikuwa naye ama ulikuta yeye ameshafundisha na ameondoka?
Mimi nimefika hapa mwaka 2009 nikiwa mkuu wa shule, na baada ya kufika hapa nilipata taarifa za yeye kufanya kazi katika shule hii. Yeye alifanya kazi hapa, aliripoti kwa maana ya first appointment. Ilikuwa ni tarehe 9 mwezi wa 8 mwaka 1982. Kwa aliripoti hapa akiwa mwalimu wa somo la kemia pamoja na hisabati. Kwa taarifa nilizonazo ama nilizozipata kwa walimu ambao niliwakuta hapa, walisema wamefanya naye kazi kwa ushirikiano katika kipindi chote hicho, na alikuwa mwenye maamuzi kama tulivyokuwa tukimuona akifanya kazi zake akiwa enzi za uhai wake akiwa rais. Kwa hiyo hata historia yake ya nyuma amefanya kazi kwa ushirikiano na walimu akiwa shuleni, lakini pia alikuwa ni muwazi sana. Mahala ambapo anaona mambo haendi vizuri, alikuwa ni mwepesi wa kuwaeleza wenzake na kuwashauri. Kama ni shughuli za ufundishaji, kwa kweli amezifanya kwa uaminifu katika kipindi chote alichoweza kufundisha katika shule hii. Hiki ni chumba cha walimu ambapo hayati Dr. John Pombe Joseph Magufuli, aliyekuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, alipokuwa anakaa na kufanya kazi zake zote za ufundishaji kwa maana ya maandalio ya masomo na shughuli zingine mbalimbali ambazo zilikuwa zinahusiana na ufundishaji. Kwa hiyo kwenye kona hii ndipo alipokuwa anapenda kukaa.
Twende tukakae pale. Twende tukakae.
Hii ndio sehemu ambapo alikuwa anapenda kukaa wakati akiwa mwalimu wa somo la kemia na hisabati. Hapa nilipokaa ndipo alikuwa anapenda kukaa baada ya kufundisha na kufanya maandalio ya kazi za ufundishaji. Kwa hiyo alikuwa akikaa hapa kwa muda, lakini yeye alikuwa amebobea sana katika ufundishaji wa chemistry zaidi, lakini hasa pia katika somo la chemistry kwa upande wa masomo ya vitendo. Kwa hiyo mara nyingi alikuwa anakaa pale, alikuwa anaenda pale maabara kufanya experiments zake zote za namna ya ufundishaji, lakini akishatoka tu pale alikuwa anapenda kukaa hapa sasa, anakaa anatulia, anafanya kazi zake za ufundishaji.
Mtazamaji wa Global TV, tumefanikiwa kuja katika na chumba cha walimu ama ukumbi huu ambao walimu wanapumzika, na mwalimu mkuu anatueleza historia kwamba alivyoikuta yeye hapa, kwamba Rais John Pombe Magufuli alikuwa anapenda kukaa kwenye kona hii kufanya vitu vyake, lakini kulikuwa kuna maabara ambayo alikuwa anaingia anaweza kufanya. Labda mwalimu, mimi swali moja, nyinyi kama walimu wa shule hii ya Sengerema, Rais John Pombe Magufuli hayati marehemu, Mungu amrehemu, nyinyi kwenu kama walimu mliobakia sasa hivi hapa mmekuja na ukiwa mwalimu mkuu,
Ndio. Sawa sawa.
tunasema Waswahili wanasema inakufukuta vipi katika moyo wako kwa Magufuli?
Mimi kwa kweli Magufuli alikuwa ni mtendakaji kazi mzuri, na katika utendaji kazi huo, na kwa kuwa alikuwa akisisitiza sana uchapaji wa kazi, kwa maana uadilifu katika utumishi wa umma. Kwa hata sisi tumejenga spiriti hiyo hiyo kuhakikisha kwamba tunalitumikia taifa kwa uaminifu na kwa nguvu zetu zote. Lakini kitu kingine ambacho tumeweza kujifunza kutoka kwake, uadilifu kazini ndilo somo kubwa ambalo tumejifunza kutoka kwake. Kwa hiyo tangu aingie madarakani mwaka 2015, na hasa alipokuja na ile slogan yake ya hapa kazi tu, mwanzoni tulikuwa kama hatuelewi hivi, lakini imefikia mahala kwa kweli tumemuelewa, na sisi kazi yetu ni kufanya kazi kwa juhudi. Lakini kuna kitu ambacho tumejifunza kingine kwamba pamoja na kwamba tumejifunza kufanya kazi, lakini pia na uadilifu. Uadilifu sasa umejaa ndani yetu sisi, na hasa watumishi wa umma na serikali kwa ujumla. Ninavyoona, nilichokiona ni kwamba pamoja na kwamba leo amefariki, lakini imani ya kufanya kazi imetuingia sisi watumishi wa umma. Kwa pamoja na kwamba ametangulia, kwa tuna imani watendaji wetu wa juu serikalini tayari wote, ile trendi nzima ya watendaji serikalini. Kwa hiyo wana maono juu ya kile alichokuwa anakikusudia yeye. Kwa hiyo rais yeyote anayekuja, tuna imani kwamba atafanya kazi kupitia njia zake alizokuwa anazifanya, na yawezekana akaenda mbele zaidi, na hasa ukamilishaji wa miradi ya serikali ambayo inaendelea, na hasa kipindi hiki kama ujenzi wa barabara la Busisi, lakini la Busisi Kigongo, lakini na uendelezaji sasa wa ukamilishaji wa ukarabati wa nyumba za serikali. Hapa alifanya kazi ya ukarabati katika upande wa madarasa na majengo ya shule, isipokuwa sehemu ya nyumba za walimu ambapo tutaenda sasa, ambapo serikali imejipanga. Na hata leo nimepata simu kutoka Mamlaka ya Elimu Tanzania ambao walisema, ambao ndio walikuwa walifanya General Condition Survey, na wao wamesema kwamba watahakikisha wanakuja kufanya ukarabati katika nyumba zote za serikali ikiwemo na ya Mheshimiwa Rais. Lile eneo alipokuwa anakaa hayati Mheshimiwa Rais John Pombe Joseph Magufuli, tutahakikisha kwamba basi tunalienzi. Tunalienzije? Tutahakikisha kwamba tunaleta kiti alichokuwa anakalia, lakini pia na meza aliyokuwa anaitumia wakati akiwa anafanya kazi zake za ufundishaji.
Ipo
Meza ipo katika chumba cha maabara. Kwa hiyo tutaichukua hiyo, tutaileta huku. Tuliipeleka kule kwa muda. Ndio.
upo na walimu wengine mkuu, labda hapa mwalimu, wewe kama mwalimu siku umepata ajira yako na unatumbukia hapa, unaambia na kulikuwa kuna mtu anaitwa fulani hapa, taarifa zake ulizipataje, ulisikiaje, na yapi ambayo uliyasikia kuhusiana na hayati Pombe John Magufuli?
Mimi binafsi baada ya kufika hapa nilikaa na baadaye nikasikia habari za John Pombe Magufuli. Kwa kweli alikuwa ni mtu ambaye alikuwa ni mwadilifu tu kazini na aliweza kuishi mazingira haya, na alipenda sana kutembea na mwalimu mmoja ambaye ni mstaafu anaitwa Mwalimu Marco Magambo, ambaye mara nyingi walikuwa wanaambatana kutembea mjini. Na mpaka leo yule mwalimu anamkumbuka kwa namna ambavyo Wamekuwa wakishirikiana pamoja na uchapakazi wake. Baadaye tulimsikia ameondoka na ameenda katika mambo ya ukemia kwenye mambo ya Nyanza, akajihusisha na mambo ya Nyanza, na hapo ndipo safari yake iliendelea mbele, hakuweza kurudi tena.
Pamoja na walimu waliopo hapa kuna mwalimu kijana. Naamini huyu ni kijana mwenzangu. Wewe umekuja hapa mwaka gani?
Ni mimi ni mwajiriwa kwenye ajira za mwaka 2011. Kwa hiyo nilifika hapa mwaka 2011 na nilifika hapa Sengerema Sekondari kikiwa kama kituo changu cha kwanza kuanza kazi baada ya kutoka masomoni.
2011 Rais Magufuli alikuwa waziri, ukatumbukia hapa ukapata taarifa zake. Zilikuwa zipi hasa ambazo ulizikuta hapa? Maana wanafunzi wamesema Rais Magufuli hapa ni maarufu sana, na wewe jina ulilikuta hapa. Je, taarifa zipi za kwanza ambazo ulizisikia kuhusiana na hayati Magufuli?
Kwanza tu ni baada ya kukuta hizo taarifa kwamba katika shule uliokwenda kuanza kufundisha ni shule ambayo ina sifa kubwa kwa kuzalisha watu ambao wamekuwa ni viongozi katika nafasi mbalimbali, wengine wakipita hapa kama wanafunzi na wengine wakipita hapa kama watumishi. Kwangu ilikuwa ni faraja. Niliona kwamba niko sehemu sahihi, niko kwenye taasisi ya kiheshima ambayo pia natakiwa kufanya kazi katika mazingira ya kuienzi taasisi hiyo na kuiheshimu taasisi hiyo. Na namna ya kuiheshimu ni kuwa bora zaidi katika professionalism ya ualimu, lakini pia ni kutengeneza uadilifu wa hali ya juu, kwa sababu ni taasisi ambayo kweli toka tumefika haiishi ujio wa watu ambao walipita hapa wakiwa wengine wanafunzi, wakiwa wengine watumishi, lakini wamekwenda kwenye nafasi mbalimbali za kuitumikia nchi hii. Kwa hiyo nilijisikia vizuri sana kuwa sehemu hii na nikaona ni shule sahihi ambayo nahitaji kukaa hapa na kufundisha.
Rais Magufuli anakipenda Kiswahili. Wewe kama mwalimu wa Kiswahili hapa Sengerema Sekondari unamwenzi vipi?
Kwa kweli katika kumwenzi kwake, hasa baada ya yeye kuingia madarakani, amejaribu kukipa Kiswahili heshima. Kwa sababu wakati tuko kwenye vyuo vikuu tukisoma, tulikuwa tunaona kwamba ni lugha ambayo ni potential, lakini hatuoni potentialism yake, yani hatuoni kwamba umuhimu wake ni upi zaidi katika ukanda, hasa unapokwenda kwenye ukanda wa nje, yani kuanzia Afrika nzima na ulimwengu kwa ujumla. Japokuwa ndio Kiswahili kilikuwa kinatumika, kinaendelea kukua, kutumika kwenye maeneo mbalimbali, vyombo vya habari mbalimbali, sehemu mbalimbali za jumuiya za kimataifa, lakini heshima kubwa aliyokuja kuitoa yeye ni hasa katika kukipa nafasi zaidi Kiswahili kutumika kuanzia katika mazingira yote ya ndani ya nchi, katika nyanja za kisiasa, nyanja za kiuchumi, nyanja zote, hata mazingira pia ya Afrika, na hasa baada ya kuwa kiongozi wa hili shirikisho la nchi za kusini mwa Afrika SADC. Kwa kitendo cha kuchukua hatua na kuitaka lugha ya Kiswahili sasa itumike kama miongoni mwa lugha kuu za bara la Afrika, kwa kweli ile ilileta furaha kubwa hata kwetu sisi ambao tulisoma lugha ya Kiswahili. Tunapokuwa tuko madarasani sasa, tunaweza tukawapa wigo mpana vijana wetu kwamba zaidi tu ya masomo ya art kwamba yanaweza kuzalisha wanasiasa, yanaweza kuzalisha wanasheria, lakini kumbe kwenye utaalamu wenyewe wa lugha yenyewe bado yanaweza kuwafikisha mbali zaidi kwa maono ya kuipeleka lugha hii mbali zaidi, kwa sababu inaweza inatumika sasa kwenye maeneo mengi. Kwa hiyo kama itatumika katika ukanda katika nchi za SADC au jumuiya zote za kimataifa, kuna kazi nyingi watu watafanya, kazi za tafsiri, kazi za kikalimani, lakini pia watafanya kazi kwenye taasisi mbalimbali, kwa sababu tayari ni lugha ambayo itakuwa ni lugha ya kibiashara, ni lugha ya kisiasa, ni lugha ya kiuchumi. Kwa watoto watapata fursa. Kwa hiyo hata unapokuwa unawafundisha wanaona kwamba ni lugha ambayo sasa ina future. Kwa hiyo na sisi hata walimu tunajitahidi kuwatengeneza kuwa katika kupata ubobezi mzuri, kwamba wanapoondoka wasiwe wababaishaji katika lugha.
Mtazamaji wa Global TV, bado tupo katika shule ya sekondari Sengerema ambayo ni ajira yake ya kwanza ya Mheshimiwa Rais John Pombe Magufuli, na tupo na mmoja kati ya wanafunzi ambao wanasoma shule hii na wengine kama ambavyo unaweza kuwashuhudia nyuma yetu ni wako kwa wingi sana, wamelipokea jambo hili kwa masikitiko makubwa sana. Labda nianze kaka, kwanza unaitwa nani?
Kwa jina naitwa Respicious Ipot Aprona.
Swali langu ni moja tu kwako. Nafahamu unamfahamu Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania hayati John Pombe Magufuli.
Ndio, namfahamu vizuri.
Na je, wakati unakuja kwenye hii shule unafahamu kwamba yeye aliwahi kufundisha hapa shuleni?
Ukiachilia mbali kwamba sisi hatukumkuta, ni kwamba yeye alikuwa ni maarufu hapa shuleni kwa sababu aliwahi kufundisha. Kwa hiyo historia zake tumezipata na tunajua kwamba ni mwalimu aliyewahi kupita hapa.
Wakati umekuja hapa, ni historia gani ambayo kwanza mmojawapo ambayo umeweza kuipata kuhusiana na Rais John Pombe Magufuli?
Sisi historia ni kuonesha nyumba alipokuwa anaishi na vipindi alivyokuwa anafundisha hapa shuleni.
Ni vipindi gani ambavyo alikuwa anafundisha?
Alikuwa anafundisha vipindi vya uchumi na mathematics.
Wewe kama mwanafunzi na kijana unajivunia nini kuwa katika shule ambayo alipita hayati John Pombe Magufuli?
Ukizingatia Sengerema ni shule ambayo imekuwa ikiuza jina lake kutokana na mwalimu kupita hapa. Na kupitia shule hii mimi naweza nikasema kwamba najivunia kuwa hapa kwa sababu ni sehemu ambako rais wangu ameweza kupita. Kwa hiyo najisikia vizuri kusomea hapa.
Kwa Rais John Pombe Magufuli kuwa mwalimu hapa na akafundisha, lakini baadaye amekuja kuwa rais wa Tanzania, wewe kwenye future maisha yako inakujengea nini?
Kwenye future maisha yangu rais ameweza kuniachia kitu kimoja ambacho ni kuwa na msimamo na kuhimiza upendo kwa Watanzania, na tuweze kuishi kwa njia ambazo ameweza kupitia yeye ili tuweze kufuata mafanikio kwa nchi yetu.
Nipo na kaka mkuu wa shule hii. Kwanza ningependa kufahamu majina yako.
Kwa majina naitwa Steven Ernest Ongoro, ni mwenyekiti wa serikali ya wanafunzi Sengerema Sekondari, lakini nasoma mchepuo wa PCB Form 5.
Swali langu kwako, kwanza wewe ulipofika katika shule hii na ukasikia kwamba Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania alikuwa mwalimu hapa, wewe kama kijana ilikuinspire vipi katika moyo wako?
Yaani kwa kweli nilijisikia faraja sana kufika katika shule ambayo rais amewahi kufundisha hapo, na nikiangalia ni mambo mengi ambayo rais wetu ametufanyia, ni mengi sana. Kwa hiyo nilipokuwa nikiangalia mambo aliyoyafanya, kwa kweli nilikuwa nikifarijika sana uwepo wangu katika shule ya sekondari Sengerema, na nilikuwa na imani ya kwamba na mimi siku moja nitaweza kufika kule aliko.
Labda nataka nijue kwa jumuiya ya wanafunzi wote mpaka sasa hivi toka mmepokea hii taarifa, nyinyi mmefanya nini au mnafikiria kufanya nini kwa ajili ya Rais Magufuli?
Kwa kweli tumepokea kwa masikitiko makubwa sana, na isitoshe leo kulikuwa na tukio moja kubwa sana hapa shuleni, lakini tukio likaahirishwa kwa sababu tuna majonzi makubwa sana tukiconsider kwamba huyu ni rais wetu, lakini amewahi kupita katika shule yetu. Kwa hiyo tumepokea kwa masikitiko makubwa sana, na tunachoomba ni kwamba Mungu tu amlaze mahali pema peponi. Lakini alikuwa na maono makubwa sana kwa nchi yetu, na tukiangalia amesaidia wananchi wengi, amesaidia nchi yetu tukaendelea vizuri kiuchumi. Kwa kweli alikuwa ni rais mwenye maono makubwa sana, lakini pia mheshimiwa alikuwa ni mtu ambaye ana msimamo mzuri sana ambao umesaidia nchi yetu katika kuendelea.
Nakushukuru sana.
Na shukrani.
Mtazamaji, bado tupo hapa Sengerema. Ni shule ya wavulana. Rais John Pombe Magufuli alifundisha hapa na idadi ya wanafunzi kama unaweza kuiona kubwa sana. Labda niwaulize wanafunzi hao kwa mbali kidogo. Eh bana, mnajua darasa alikuwa anafundisha mwalimu nanili Mheshimiwa Rais? Toa ni sauti basi. Wanaosoma lile darasa ambao Mheshimiwa Rais alikuwa anaingia mule ni wangapi hapa? Hebu njooni basi, njooni kwanza, njooni. Mtazamaji, kama unavyoweza kuwashuhudia wanafunzi hawa wote wa darasa ambalo alikuwa anaingia Mheshimiwa Rais, walikuwa wanafunzi wote hawa ndo wanaingia kwenye darasa hilo na wanasoma. Labda ningeanza pa na brother. Unaitwa nani?
Naitwa Raymond Samuel.
Nadhani huyu swali moja. Unajisikiaje kuwa kwamba lile darasa ambalo alikuwa anaingia Mheshimiwa hayati John Pombe Magufuli, wewe ndo unaingia sasa hivi? Wewe kama kijana inakujengea nini katika akili yako na maisha yako ya kupata elimu katika shule hii?
Kwa kweli ni wakati mgumu ambao tumepitia sisi kama wanafunzi wa PCB, lakini hatuna budi kuvumilia kwa maana Bwana ametwaa. Kwa hiyo tunajitahidi na tunamwomba Mungu atusaidie ili kusudi tuweze kuendelea vizuri katika masomo yetu.
Sawa, niko na kaka mwingine. Wewe unasoma lile darasa ambalo alikuwa anaingia Mheshimiwa Rais, alikuwa katika ajira yake ya kwanza alikuwa hapa. Na nataka kufahamu kwamba wewe kama kijana msomi, unavyoingia kwenye darasa hili Kuna kitu gani unatengeneza kwa ajili ya maisha yako na kuona kwamba unaingia kwa mtu ambaye ni role model wa vitu vingi sana katika nchi hii ya Tanzania?
Kwa kweli kwa upande wangu naweza kusema kwamba ni kwa namna moja ama nyingine tumeweza kupata pigo kubwa sisi kama wanafunzi pia na taifa kwa ujumla. Kwa kwangu mimi ningeshauri vijana kama vijana tujaribu kujituma katika kusoma kwetu ili kuhakikisha kwamba tunafikia yale mambo ambayo rais wetu alikuwa anayafanya, na sisi ni taifa la kesho ambao tunategemewa kuyafanya yale mambo.
Bado tupo na wanafunzi hawa shule ya sekondari Sengerema, wamefanya vitu vingi sana. Kuna mmoja kati ya vijana amechora picha iko pale ya amechora kwa mkono wake ya Mheshimiwa hayati John Pombe Magufuli, lakini pia kuna mwanafunzi mwingine ameandika shairi. Kwa hiyo wanafunzi hawa wamemuenzi kwa vitu vingi sana Mheshimiwa Rais Pombe John Magufuli ambaye amefariki dunia, na Watanzania tuko katika siku 14 za nusu bendera kwenye mlingoti tukiombeleza kifo cha mpendwa wetu John Pombe Magufuli.
Chato Beach Resort ya wilayani Chato mkoani Geita, sehemu pekee mkoani Geita yenye mapumziko ya kweli, kwani una kila sababu ya kupumzika Chato Beach Resort kwa kuwa usafiri wa kuja na kuingia Chato ni wa uhakika kwa safari za ndege za Jumatatu, Alhamisi na Jumamosi. Na sasa tutakusaidia kupanga safari za kitalii Burigi na Rubondo. Karibu. Hapa ndiyo Chato Beach Resort, upepo wa Ziwa Victoria unapovuma. Chato Beach Resort, mapumziko ya kweli.